Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ya kisela yananipara, asema bachela, oh bachela, yapo maisha ya kisela yananipara, baby I wanna make you my wife, would you be my wife? Oh.
E bana, it's a brand new day, siku nyingine, new chapter, new day. Tumeweza kuona mengi makubwa yakiweza kuhappen, na moja ya jambo kubwa ambalo by the way limeweza kutrend it's all about Harmonize wedding. Ni ndoa ya Harmonize pamoja na bibie Sarah, ndio kitu pekee ambacho kimeweza kuzua gumzo kwa siku hii hapa leo. Kikweli sisi kama TemuTV, Dandi TV pamoja na Mosh Media tumeweza kuamua kutia kambi Serena Hotel. Tumefika pale, kweli it's a bad news kwa sababu kufika tu pale getini tukaweza kuzuiliwa na walinzi, tukaambiwa bwana Harmonize mwenyewe ameweza kutuomba na kutuambia kuwa waandishi wa habari hamruhusiwi kuingia ndani. Kwa hiyo ni moja ya bad news kwa upande wetu, lakini tunashukuru kwa sababu Harmonize hajatuzuia tu sisi peke yetu, ameweza kuzuia waandishi wa habari takriban wote.
Wote, yeah.
So first of all naweza kusema congratulations kwa Harmonize kwa kuweza kufunga ndoa, kuanza maisha mapya kama ambavyo mwenyewe ameweza kusema. Lakini one of the stories ambazo zimeweza kutrend zaidi katika ndoa yake ni kutokuweza kumweka ama kumwalika mtu mzima Diamond. By the way, sijua kama amemwalika au hajamwalika, lakini kufunga ndoa pasipo uwepo wa Diamond Platnumz, yes, hicho ni kitu ambacho kimeweza kuzua gumzo sana.
Wa Diamond Platnumz. Basi hata kama tunajua Diamond yupo nje ya nchi, hata wawakilishi wa WCB yoyote tu, kama kwa sababu kuna wasanii, kuna kina Rayvanny, kuna Lava Lava, yaani mwakilishi yoyote kutoka WCB.
Yeah. By the way, kiufupi ni kwamba tunakumbuka vizuri ambapo Harmonize Konde Boy alipoweza kutrend katika mitandao ya kijamii baada ya kuweza kusemekana kuwa kimoyo hayuko tena WCB bali kimakaratasi kwa WCB. Tuliweza kuona video yake akiwa ameenda nyumbani kwa Mama Dangote, akaenda kumtembelea mama yake na Diamond Platnumz, na ni kitu ambacho kiliweza kutrend sana. By the way, watu wakasema kuwa Harmonize ni mtu ambaye ana hekima, bado anawapenda WCB, lakini kutokuonekana kwa mtu wa WCB leo hii kwenye ndoa yake ni kitu ambacho hakijaleta picha nzuri.
Yeah. Hata yule Mama Dangote mwenyewe.
Yeah, so ni kitu ambacho kimeweza kuzua gumzo. By the way, I don't know why haja happen, labda huenda amewapa mwaliko wale hawajafika ama yeye hajatoa mwaliko kwa wale. So ni moja ya vitu ambavyo vimetrend sana, lakini one of the stories ambazo kutoka katika harusi hiyo ambavyo vimezua gumzo zaidi ni kuhusiana na vile ambavyo mavazi ya Harmonize Konde Boy pamoja na bibie Sarah.
Yeah.
By the way, tumeweza kuona vile ambavyo wamevaa mavazi fulani ambayo yalikuwa ni traditional kwa ndoa za Kiislamu, tunafahamu yako hivyo.
Yeah.
Lakini pia ukiachia mbali hiyo, tumeweza kuona pia vile ambavyo Diamond Platnumz alipokuwa katika harusi ya Romy Jons pia alivaa mavazi kama yale, na pia kwenye video ya Yena, kama unakumbuka vizuri, kwenye video ya Yena tuliweza kumuona pia Diamond alivaa mavazi fulani ambayo yanafanana kabisa na yale ambayo Harmonize ameweza kuvaa.
Yeah. Amevaa leo kweli.
So masuala yalirudi kwa vichwa vya watu na mashabiki kwamba Harmonize ameweza kumbadilisha dini bibie Sarah, ambaye watu wengi walikuwa wanafahamu kuwa huenda sio Muislamu. Lakini pia mbali na hiyo, watu wakajiuliza kile cheti ambacho kilikuwa kinasambaa siku ya jana kikionyesha kwamba Harmonize pamoja na Sarah wamefunga ndoa ya bomani, huenda hawakufunga ndoa siku ya jana, labda ndio wamefunga ndoa leo rasmi, kwa sababu tumeweza kuona wamevalishana pete. So ni maswali mengi ya kwenye vichwa vya watu. I don't know about your side, my brothers. So if you can have something, just speak up.
Mimi kiukweli, yani kwa upande wangu mimi nataka nikicomment kuhusiana na hii harusi ya Harmonize, ndoa, kiukweli ni hatua kubwa amefanya, amefikia, ila kwa upande wangu mimi hapa kiukweli kitu alichofanya Harmonize kwamba kuto kuhusika Wasafi yoyote, mtu yoyote Wasafi kwenye harusi yake, Ni kitu ambacho kwa upande wangu mimi naona ni kitu ambacho sio heshima, kwa sababu Diamond ndo kama baba yake kwenye muziki, Diamond ndo amemleta Harmonize, Watanzania wakamjua Harmonize.
Yeah. Kabisa.
Pengine hata huyo Sarah asingemjua Harmonize bila Diamond kuwepo.
Kabisa, inawezekana.
Sasa ni kitu ambacho kwa kweli kwa upande wangu mimi kimenishtua sana moyo wangu, na mimi kweli kikweli mimi sijapenda mimi kama binadamu, maana najua hizi njaro binadamu wote tunapitia. Kwa hiyo kwa yule aliyokusaidia kufika hatua fulani lazima awe na heshima yake kwenye maisha yako, mtu alokufanyia vitu kama hivyo. Sasa issue kama hii, hebu ngoja tuache nao mashabiki na watupie comment yao, watuambie kwamba Harmonize kutomwalika Diamond kwenye harusi yake, wao wameonaje? Ni vizuri ama sio vizuri, kutokana pia na hii vuguvugu kwamba jamaa naye tena ashama WCB.
By the way, naamini kile ambacho amekifanya huenda kwa upande wake akawa na maana yake nyingine, lakini kwa sisi ambavyo tunaipokea labda atupe information kuhusiana na hichi, kwa sababu tumeipokea kwa dhana nyingine ambayo sio nzuri.
Yeah.
Lakini pia ukiachia mbali hiyo, naweza kusema kwamba hongera nyingi ziende tena kwa Harmonize pamoja na Sarah, kwani ujue ndoa sio kitu cha mchezo mwanangu.
Yeah, ni kweli.
Tumeweza kumuona Diamond kwa mara kadhaa akiweza kusema kwamba nitafunga harusi na bibi Zari the Boss Lady, lakini mwisho wa siku ikaja kutokea ua jekundu, jeusi I mean.
Yeah. Ni jeusi, jeusi.
Yeah, lakini pia tumeweza kuona pia alitangaza kwamba mwezi wa pili, siku ya Valentine's Day, siku ambayo aliweza kuachwa na Zari the Boss Lady, Diamond huyo, kwamba angeweza kufunga harusi na bibie Tanasha Donna, lakini mwisho wa siku tukaweza kuona ni kibendi kikaja kwenye 707.
Tanasha Donna.
So tunaweza kuona jinsi gani ambavyo Harmonize ameweza kutrend pia baada ya kuweza kujiondoa WCB, lakini watu wengi wakisema kwamba labda WCB wanazuia watu wasioe. Unajua ndio watu unajua ndio inawezekana labda ni sababu ambayo imemfanya jamaa akajitoa, lakini I don't think kwamba hiyo inaweza kuwa ni moja ya sababu ambazo zinahusika.
Na kitu kingine pia kuna kauli ambayo Harmonize yenyewe alishawahi kuitoa kwamba yeye hataoa bila Diamond Platnumz kuoa. Sasa inawezekana labda ameona jamaa anachelewa chelewa nini?
Yeah, exactly. Sasa unajua Monde hatabiriki kiuhalisia iko hivyo, lakini kitu kizuri ni kwamba tuweze kusubiria tuone ile movie linaendaje. Lakini pia watu wengi wanajiuliza, ikiwemo director wetu hapa behind the camera Dandia ananiuliza kwamba vipi kuhusiana na bibie Wolper ambaye alikuwa ni ex wa Harmonize, atakuwa na feel vipi?
Ya ex.
Kwa hiyo mimi nikajiuliza hivi kwa faster faster, kipindi kile niliongea na Wolper, unajua nishai kuongea na Wolper
Ya, nakumbuka interview yake ulifanya naye.
akaniambia yeye kwa upande wake hatakagi mazoea kabisa na ex wake, mimi kwamba Konde Boy, yaani kwamba hawezi kuwasiliana wala yeye hawezi kukubali Konde Boy amtafute wawasiliane, maana wakiwasiliana mwisho wa siku ni hapa. I wish wangeweza kuona nini ambacho nimekimaanisha, lakini kiuhalisia ni kwamba tunarudi kule kule kwamba hata mimi binafsi siwezi nikakubali mpenzi wangu aongee na ex wake.
Ya,
Si unajua wanaweza wakafufua makaburi anytime.
haifai. Haifai. Kuna ile kauli wanakwambiaga kwamba wewe nizingue, yani una date na ex wangu. Ukinizingua mimi nikituma message moja tu I miss you, nimeharibu mahusiano yako.
Ex hayachelewi.
Wanakwambiaga mtalaka hatongozwi. Ila tukiachana masuala ya ex, pia tumeona wasanii ambao tumefuatilia katika mitandao ya kijamii, wasanii ambao wameweza kuhudhuria harusi ya Harmonize kama Kiuchila ambao ni kijana. Mimi nasema Kiuchila sasa hivi ni kijana wa Harmonize.
Yeah. Kiuchila by the way tumepishana naye pale getini wakati tunazinguliwa pale.
Tuopishana naye kitini. Ya, sawa. Ametukuta pale.
Tumeona pale anaingia na gari yake mwanangu, ni kitu kizuri na nimeweza kuona karibia Konde Gang yote iko ndani.
Konde Gang yote, nimeona Lina.
Jabulanti nimemuona pale, nimemuona Jembe tu Jembe pia nimemuona.
Na kuna video ambao nimeona Wema Sepetu yuko na Aunty Ezekiel, nao kama wako kwenye wedding sasa sijajua wako ndani Serena au vipi.
Unajua nilikuwa Snapchat pale, nikapita nikaona TZ Sweetheart ameposti. Nikasema huu vipi leo? Kwani kuna nini? Kuna wedding leo. Ameingia kwenye wedding ya Konde Boy au kuna nini? Hivi vinywaji tunavyokuja bwana vinajifanya tunacheua.
Yeah.
Kwa hiyo end of the day tukaja kugundua kwamba Wema Sepetu hayuko katika harusi ya Harmonize. Kwa mimi ambacho nimekiona, lakini angekuwepo hata pale pia ni kitu kizuri, so we never know.
Okay.
Lakini tubaki pale pale, tusipake hii story kwa ndefu sana, au sio? Tuwaachie wadau watupe mawazo yao.
Kweli.
Wana kipi cha kuzungumzia kuhusiana na Harmonize kuweza kumuoa bibi Sarah, lakini pia mbali na hiyo wana nini ambacho tunaweza kuongelea baada ya Harmonize kuweza kufanya harusi yake international, kama ambavyo tunaweza kuona wasanii wa Marekani wakubwa wanafanyaga hivyo kwamba hawakubali kuweza kuona harusi zao zinakuwa zina mapaparazi wengi. Unajua ile kuita chawa nyingi pale ni jao, au sio?
Yeah. Wanaelewa mapaparazi wa Bongo walivyo.
Kama sisi tungekuwa pale sasa hivi tayari mshaweza kuona kila content nini ambacho kimehappen. Kwa hiyo kuweza kutuzuia pale kutokwenda, wewe una mawazo gani?
Yeah.
Lakini pia just drop your comment, pia mpe hongera zako. By the way, kuoa sio kitu cha mchezo. Unajua dada wengi kwa mtaani mnasubiria muolewe, lakini ndio hivyo vijana kama sisi unakuta mambo ni yetu.
Na pia usisahau pia kutupia comment kuhusiana pia na Harmonize kufanya harusi bila kuhusisha mtu yoyote kutokea pande za usafini.
Yeah.
Ya, na pia unaweza ukatupia comment yako kutuambia ni sawa ama sio sawa, kama jamaa anaenda right.
Sio sawa by the way.
Na ya.
Sio kitu kizuri. Unajua Kama ulivyoniambia pale mwanzo, yani wewe Sarah huenda asingemfahamu Harmonize pasipo Diamond kumtoa.
Yeah. Pasipo Diamond kweli.
Kwa hiyo I think ingekuwa hata vizuri wakasubiria kidogo, au ni nyimbo nini wanataka kutoa. Eh bwana, nadhani imekuwa poa Sarah leo ilikuwa
Big round of applause to the newlyweds.